Media ambayo unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad na wakati huu ninazungumza moja kwa moja kutokea katika milima ya Uluguru hapa mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Tuko hapa kwa ajili tu ya jambo moja, kama ambavyo natazama nyuma yangu bango kubwa linasomeka ni wape tabasamu 2023, ni uzazi salama kwa kizazi bora. Picha mbili zinaonekana nyuma ya bango hili, ni picha ya Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Kwenye bango hili lililoambatana na picha mbili za nyota Young Africans akiwemo Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job ambao wameandaa tamasha lao kwa ajili ya kusaidia jamii yenye uhitaji. Na leo tamasha hilo litafanyika hapa mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri. Tayari kila mmoja alishazungumza, makocha timu zote mbili, lakini vikosi pia vilitangazwa. Ayoma Media tuko hapa mji kasoro bahari. Tuanze kukitaja sasa kikosi cha Dickson Job ambaye yeye kocha wake ni Ali Kamwe. Kikosi hiki yupo Beno David Kakolanya kama golikipa ambaye ameitwa katika kikosi hiki, lakini yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Shwaboy, yupo Engineer Hersi Said, yupo Shiza Ramadhan Kichuya, yupo Ayub Lianga, yupo Abdul Suleiman Sopu, lakini Mudathir Yahya Abbas, lakini Idi Santos, lakini Fiston Mayele na yupo kwenye kikosi cha timu Job, na hiki ni kikosi ambacho ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa upande wa timu Kibwana tuangalie yeye ana nyota wapi au ana kikosi gani ambacho kitakwenda kupeleka tabasamu mbele ya timu Job katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Yeye bana ana golikipa wake, ana kocha wake ambaye kocha ni George Mbangile, lakini golikipa ni Metacha Mnata tunamuona hapa katika kikosi hiki. Kibwana Shomari yupo, lakini yupo Mohamed Hussein Tshabalala, lakini yupo Popat ambaye ni CEO wa Azam FC, yupo hapa Mzamiru Yassin kiungo punda, yupo hapa Gerson Msigwa msemaji mkuu wa serikali. Tunamshuhudia Faisal Salum Fei Toto akiwa kwenye kikosi cha Kibwana Shomari, lakini the captain Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye kikosi hiki cha timu Kibwana Shomari, lakini Kelvin John na yeye ni mmoja wa watu ambao wanaunda kikosi cha timu Kibwana. Tunamshuhudia hapa pia Simon Happy God Msuva pamoja na Ricardo Momo, wao wanaunda kikosi cha timu Kibwana. Kwa sasa tupo nje ya uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Tazama mazingira na mandhari ya uwanja huu, utashuhudia ni jezi nyekundu, kuna kijani, kuna njano, kuna nyeusi. Bila shaka mashabiki, wadau wa soka na wafanyabiashara hapa mkoani Morogoro wametumia hii kama fursa wao kwao kufanya jambo la kibiashara, lakini kubwa zaidi lililotuleta hapa ni ile Tabasamu 2023 kwa upande wa timu zote hizi mbili, timu Job na timu Kibwana Shomari. Nani kupeleka tabasamu kwa wadau wa soka na wapenzi wa soka hapa mkoani Morogoro kama ambavyo mmevishuhudia vikosi? Naitwa Zaina Muhammad, endelea kuitazama Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali. Mtazamaji wa Ayoma Media, kwa sasa unashuhudia mashabiki na wapenzi wa soka hapa mkoani Morogoro wakiwa wanafanya maandalizi sasa ya kuingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kwenda kushuhudia ile burudani ambayo imeandaliwa na timu Job pamoja na timu Kibwana Shomari katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro. Ni mechi ambayo ni ya hisani. Mechi hii inakwenda kuendeleza kile ambacho walikianzisha msimu uliopita, na hii ni msimu wa pili sasa wanafanya jambo hili la kurudisha kwa jamii vijana hawa wa Young Africans ambao wameamua kuwaalika wachezaji wengine ambao wanashiriki ligi ya NBC na wale ambao hawashiriki ligi ya NBC. Tazama mandhari ya uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Pia tunamshuhudia Mama Manji kwa mbali akiwa hapa na yeye. Hii ni moja ya fursa ambayo amekuja kuitumia. Tunamshuhudia hapa akiwa kwenye harakati zake. Hapa ni mkoani Morogoro na hii ndio hali ambavyo inaonekana. Tumsalimie kidogo. Mama Manji, vipi?
Safi hali.
Safi, kwema.
Kwema, habari za siku?
Sijategemea kukusa hapa.
Eh? Asante nashukuru.
Umekuja kuwa support vijana.
Nimekuja kwa support watoto wangu, nimekuja kisha gari wamefurahi sana kina Kibwana jana. Mama Njubo nikamwambia nipo niwaletea watu wa Morogoro jezi. Sasa kabisa mama yetu.
Wewe timu gani sasa siku ya leo?
Mimi watoto wote wa kwangu. Mimi timu wote, watu wote wangu. Kibwana wa kwangu, Jobu wa kwangu, sina timu moja.
Kwa leo yoyote apeleke tabasamu.
Yoyote atakayeshinda mimi wote nimekubali.
Yoyote apeleke tabasamu.
Wote ni wa kwangu, Jobu wa kwangu, Kibwana wa kwangu.
Mandhari vipi hapa Morogoro, namna ambavyo biashara ipo ya jezi?
Naona kama bado muda, naona watoto ndio wengi, labda sijui, sijajua baadaye labda mambo yatakuwa mazuri.
Unawaambiaje vijana wako kwa hiki ambacho wanakifanya kurudisha kwa jamii pengine na kushirikiana na wachezaji wao wengine ambao wamewaalika?
Na mimi naona waendelee, uwe mwendelezo wa kila siku, wasifanye tu kwa mara moja. Kila mwaka hichi kitu wakifanye. Wameamua kujitolea sadaka kama hii, waendelee kujitolea, wawe na mioyo hiyo, kwa sababu na wenyewe sasa hivi wataoa, watakuwa na wenyewe na mambo kama hayo, wake zao wataweza kuja kupata shida. Kwa hivyo hivyo wanavyojitolea waendelee. Leo iko kwa mwenzio, kesho liko kwako.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Mama Manji ambaye naye yuko hapa mkoani Morogoro nje ya uwanja wa Jamhuri. Tumemkuta hapa akifanya biashara zake za kuwapelekea tabasamu la jezi Young Africans mashabiki na wadau wa soka. Hapa tunashuhudia mambo mbalimbali yakiwa yanafanyika. Mashabiki na wadau wa soka wapo tayari kwenda kuishuhudia mbungi ya Wape Tabasamu. Naitwa Zaina Muhammad, nyuma ya kamera Jafet Mpango. Endelea kuitazama Ayoma Media kwa habari nyingi na nzuri kutoka hapa mkoani Morogoro.